Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano la kutetea ubingwa wa WBO Africa kwa Hassan Mwakinyo limesogezwa mbele badala ya kuchezwa tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024 kama tangazo la awali ambavyo lilikuwa linaonyesha, na sasa pambano hilo litapigwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024. Hassan Mwakinyo atakuwa na nafasi ya kuweza kutetea taji lake la WBO Africa kwenye division ya middle dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo litapigwa The Superdome Masaki, Dar es Salaam kwenye raundi 10. Tutamshuhudia Hassan Mwakinyo akitetea taji lake dhidi ya bondia huyu kutoka nchini Ghana. Yes, ratiba ya awali ambayo ilikuwa imeandaliwa na Golden Boy iliweza kuonyesha tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2024 Hassan Mwakinyo angepata nafasi ya kuweza kutetea taji lake ambalo amelipata pale visiwani Zanzibar, huku ratiba ya awali ikionyesha Hassan Mwakinyo angepata nafasi ya kucheza na Rashid Adeyemo kutoka pale nchini Nigeria. Tangazo hilo likawa limetolewa hata kwenye chat ya BoxRec na tukawa tunasubiri kuona nini kitajitokeza, na sasa ratiba rasmi imetoka na imechapishwa kule BoxRec kwenye kalenda ya mapambano kadhaa ambayo yanakuja. Hassan Mwakinyo atakutana na bondia huyu kutoka pale nchini Ghana kwenye kuwania ubingwa wake wa WBO Africa raundi 10, pambano ambalo sasa tarehe rasmi ni 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Awali tulikuwa tumesogeza tetesi hizi kuhusiana na Hassan Mwakinyo kukutana na huyu bondia, tukawa tumetoa rekodi za huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo kwenye kutetea taji hili, lakini kwa sasa tukusogezee pia japo kwa uchache uweze kumfahamu bondia huyu kutoka pale nchini Ghana anayekuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Yes, jina lake kamili anafahamika kama Patrick Allotey, ni bondia ambaye yuko division ya Super Welter akiwa na hadhi ya nyota 2.5 kidunia, anashika nafasi ya 91 kati ya bondia 1955. Pale nchini Ghana anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 32. Ni mwamba ambaye ana jumla ya mapambano 48, ameshinda mapambano 43, amepoteza matano akiwa hana sare hata moja, akiwa na jumla ya raundi 236 kibindoni. Yes, anakuja kukutana na Hassan Mwakinyo akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye pambano lake la mwisho ambalo alicheza Desemba 22 mwaka 2023 dhidi ya bondia Emmanuel Arotei. Atakuwa ni ndugu yake huyu kwenye pambano ambalo lilipigwa Bukom Boxing Arena pale Accra, Ghana. Pambano hili aliweza kupata matokeo ya knockout kwenye raundi ya kwanza kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Yes, lakini pia kwa upande wa Hassan Mwakinyo rekodi zake kwa sasa kwa uchache ni bondia ambaye yuko kwenye uzito wa kati, nazungumzia division ya middle, akiwa na hadhi ya nyota 3 kidunia, anashika nafasi ya 39 kati ya bondia 1630. Katika ardhi ya Tanzania anashika nafasi ya kwanza kati ya bondia 30. Yes, ana jumla ya mapambano 25, ameshinda 22, amepoteza matatu akiwa hana sare hata moja kibindoni, akiwa na raundi 133. Anakuja kukutana na Allotey akiwa na rekodi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya 7 kwenye pambano ambalo lilipigwa raundi 10 pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Pambano hili liliweza kumpa ubingwa wa WBO Africa dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana. Yes, hizi ni rekodi kwa uchache ambazo nimekusogezea. Tukutane tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Champions One Time atakuwa na kibarua cha kutetea taji lake la WBO Africa. Huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo Patrick Allotey, kwa hizi rekodi ambazo nimekusogezea, kuwa na jumla ya mapambano 48 akiwa ameshinda 43 na kupoteza mapambano matano pekee. Endapo atakutana na Hassan Mwakinyo, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.